Wazee wetu walipotaka kutoa kauli, kuanzia Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Jakaya, Magufuli, hata mama yetu mpendwa, waliona iko hekima kwa wazee. Walikuja kwenu wakaketi nanyi wakasema ya kusema. Na ndio maana leo nyinyi ndio mnafunga ziara yangu ya kanda ya nimeanzia Kagera, nimeenda, nimeenda, nimeenda mpaka nimetoka. Yaani sasa hivi kama ni mtu nimetokea Butiama kuja kuhutubia mkutano wa wazee wapi? Mwanza. Lakini ninao mawili matatu ya kuchomekea. Mambo haya ni kauli ya chama. Nikichomekea kwa wazee nitakuwa nimekosea jamani? Moja, chama kinaagiza kwa watendaji wote katika ngazi zote wajitathmini. Je, wanatoa huduma kama ambavyo chama kiliahidi? Wanawasikiliza wananchi kama binadamu wote ni sawa? Au wanaongozwa na rushwa katika nafasi walizokuwa nazo na kuwakandamiza wanyonge na kuwanyima haki yao? Kwa chama kingetaka viongozi wote wa umma wajitathmini, kwa sababu kote tulikopita tumebaini ya kwamba fedha zipo. Rais wetu Samia anataka miradi itekelezeke. Nini kinachochelewesha? Anataka huduma wananchi wapate bora. Nini kinachochelewesha? Maana yake tunao watendaji ambao kwa maslahi yao binafsi au kwa kutokujua wamekuwa kikwazo cha maendeleo kwa wananchi. Iko migogoro mingi sana ya vijiji na vijiji katika mipaka, ya hifadhi na vijiji katika mipaka, ya wananchi na wananchi wenyewe katika hali zao. Lakini ukifuatilia sana unakuja kukuta kuna mtumishi mmoja aliyesimama pale katikati, aidha aliamua kuswaga ng'ombe kuwapeleka kwenye eneo la hifadhi ili amtaifishe mwenye mali achukue zile ng'ombe aziuze, au aliamua kutoa hati kwa mtu asiyestahili ili kujipatia pesa na kumnyima anayestahili. Chama kinawataka watumishi wote wajitathmini. Je, wanatenda haki? Je, wanafanya kazi kama ilani inavyotaka? Je, leo akija kwenye ofisi yako Dr. Samia Suluhu Hassan akakuona unavyomhudumia yule mwananchi, ndivyo atakavyoridhika kwamba naam, huyu ni mtumishi wangu anamhudumia vyema mwananchi wangu? Au ataondoka na masikitiko makubwa kwa utumishi wako mbovu ulioongozwa na tamaa za rushwa pasipo kujali haki? Hii ni kauli ya chama. Watendaji wote wa umma wajitathmini. La pili, kwa kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia, kazi iliyotukuka, kazi ya heshima, chama kinawataka madiwani wote na wabunge wote, sasa ni wakati mwafaka wa kueleza kazi nzuri na utendakazi bora uliofanywa na Dr. Samia. Sio kusubiri mikutano ya viongozi wakubwa wa kitaifa ndio mnang'ang'ania microphone mwanze kueleza miradi. Sio kusubiri viongozi wa kitaifa ndio mwanze kutaja. Mnazo forum zenu kupitia vikao vyenu. Chama kinawataka na kitahitaji ripoti kuanzia diwani mpaka mbunge. Hii ni kata gani tuliopo hapa? Naibu Meya, tunataka tukuone ukieleza yaliyofanyika kwenye kata ya wapi? Ya Nyamagana. Meya, tunataka tukuone kwenye kata yako. Tena meya, sasa wewe una majukumu mawili. Una jukumu la kata na una jukumu la halmashauri ya jiji. Ita wazee hawa, ita vijana, ita makundi ya wafanyabiashara, waambieni nini kimefanyika. Wakati mwingine wananchi wanaichukia CCM kwa sababu hawana taarifa sahihi. Hawana taarifa, hawajui. Tuwapeni taarifa. Haya mambo.
Sio mambo ya kwetu binafsi, ni ya kwao. Miradi ni ya wananchi, mabarabara ni ya kwao, wanatakiwa kujua. Akifika diwani akisema kwenye baraza la halmashauri, wanasema naam, hiki ndicho tulichokubaliana kwa nini? Kwenye kikao. Tuwashirikishe wananchi wetu. Tusubiri kuwashirikisha kwenye kipindi cha uchaguzi tu, la hasha. Toka tumechelewa. Uongo utakuwa umeshatamalaki. Na ndio maana unafika hatua mnaingia gharama kubwa za uchaguzi kwa sababu wananchi hawawaelewi. Kwa hiyo nisema hilo la kuchomekea. Kwa idhini yako na kwa sababu niko na wazee, sema wazee wangu, tamko hili ni tamko rasmi la chama likiwataka madiwani na wabunge waeleze utekelezaji wa ilani wa chama chetu kwa kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Samia, kwa sababu wanayo matokeo. Na mimi ningeshawishi viongozi wangu madiwani na waheshimiwa wabunge, usitutajie kwamba tumejenga kituo cha afya. Kutaja hata mtoto anaweza kufanya nini? Kudefine hiki ni kituo cha afya. None kinako utegenehe akoyomba. Twende kwenye level zote. Manake lazima unapodiscuss au kudescribe utakuta kuna pros, kuna coin zimegawanyika pale. Kuna upande mmoja una positive, kuna upande mwingine wa nini? Alafu unaonyesha kwa nini tuliamua kwenda hapa. Kwa mfano, ripoti hii ya wazee imeshiba kweli kweli. Na nyinyi wazee mmeonyesha ndani yake, mmetuambia kwa nini uwanja wa airport hauna vigezo vya kuwa uwanja wa kimataifa. Mkaenda hatua nyingine mkatuambia uwanja huu ukiwa na sifa za kimataifa tunapata nini? Alafu kila mtu anajua, kumbe airport yetu ikikamilika kimataifa tunaongeza watalii. Watalii wakija tutakuwa na hoteli, tutakuwa na akina mama wanauza mboga mboga watapata sehemu ya kuuza, watu wa matunda watapata sehemu ya kuuza, kumbe ajira itaongezeka, kumbe kiwango cha uchumi kitakuwa.